Mapigo ya moyo ni ishara ya maisha, kinyume chake ni msiba kwa wengi. Septemba 29 ni siku ya moyo duniani, huku maelfu ya watu wakitafuta matibabu kila mwaka. Magonjwa ya moyo ni chanzo cha pili cha vifo vingi humu nchini.
The preventive, the curative, the prognostic, the diagnostic, all these measures we should know in this heart disease, heart day.
Evans Manjao ni babake mtoto aliyepona. Licha ya kuwa sasa ana miaka 2 na ni mzima wa afya, alizaliwa na shimo kwenye moyo.
Hiyo shimo haifungiki vile walikuwa wanadhani itafungikana. Tufikirie vile ambavyo tutafanya upasuaji.
Anasema gharama ya juu ya matibabu humu nchini ilifanya waende ng'ambo.
Vile tulienda India, tuliona malipo India ni bei ya rahisi kuliko vile Kenya malipo yalivyo, na pia tena taaluma ya India ni tofauti na ya Kenya.
Tofauti na kina Evans, Veronica Mwaura alipona ugonjwa wa moyo alipotibiwa humu nchini.
Previously, I will not be able even to talk like this. I will have heartbeat problem and here and there. But right now I can. I'm telling you, I can do TikTok, I can dance and...
Anasema awali alitibiwa magonjwa mengine, lakini mara tu tatizo lake lilipojulikana alitibiwa mara moja.
Then one particular time, I was told I have arthritis, and I used to be given medicine for arthritis. Then later now, when I could not be able to breathe, that is the time I got to know, because of Dr. Vijay, I got to know I have supraventricular tachycardia.
Hata hivyo, madaktari wanasema uchunguzi sahihi unapofanywa mapema, tiba haikosekani hapa nchini.
All kind of the operations, all kind of diagnostic treatments, and the diagnosis is now available in Kenya. And especially in Mediheal, if you consider, it's quite affordable.
Try to find out whether the history points to the heart. And that would be like, wanaongeza kilo. They will tell you they feed, lakini hawaongezi, wana sweat sana.
Robbie Omondi, K24, saa 1.